kidogo. Ningekuwa naongea lugha ya kiroho ningesema sitasadiki. No, siwezi kusadiki kabisa. Kwa hiyo hata Yesu alivyomtokea Tomaso, alienda straight kwa Tomaso. Akamwambia, Bwana Tomaso, I'm Jesus. Kashika shika alama za vidoleni, akaanza kubwabwaja. Akazungumza pale maneno, Mungu wangu, Bwana wangu. Afu Yesu akamtia ndimu Tomaso. Akamwambia, wewe umeona, umeamini. Heri wale wasioona ila wameamini. Narudia tena hayo maneno. Ni muhimu sana kwako wewe unayetutazama na kutusikiliza. Wewe umeona, umefanyaje? Umeamini. Heri wale wasioona ila wamefanyaje? Wameamini. Jesus, he was speaking about faith. Alikuwa anazungumza kuhusiana na imani. Anasema imani iliyo bora, imani iliyo kuu ni imani ya kuamini kabla hujaona. Anamwambia Tomaso, wewe ndio umejengeka imani, lakini imani yako it is not a strong faith because you believe after seeing some stuff. Lakini kuna watu hawajaona and they believe. And this is why I'm always telling people, tamka visivyo kwako kana kwamba vimekwisha kuwa. Warumi 4:17 Biblia inasema yeye awezaye kuyatamka yasiyo kuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. He got the ability to speak unspeakable stuff. Akatarajia visivyoweza kutarajika. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, hata hiyo ahadi ilipochelewa alijitia nguvu, akijua kwamba yeye aliyeahidi sio mwanadamu, sio muongo, sio mfinanga kwamba anajuta. Mimi niliahidiwaga nitanunuliwa baskeli nikiwa kwanza, mpaka leo sijanunuliwa ile baskeli. Na wazazi mnafanya hii mitendo ya kuwaahidia watoto, mnatuahidi mtatununulia baskeli tukiwa wa kwanza, na baskeli hamzinunui. Kuna wengine mpaka sasa hivi tumepata na watoto baskeli hatujapata. Lakini sio Mungu, kwa sababu anasema ahadi zangu ni amina na kweli. Ahadi za Mungu zote ni ile tunasema amina. Kiingereza anasema all promise of God are yes and true. Ahadi zote za Mungu ni amina na kweli, sio ahadi za kibinadamu. Kuna watu tuliwaahidi, mliwaahidi watu mtaenda kuwaoa, hamjawaoa. Kuna watu mliwaahidi watu mtaolewa nao, hamjaolewa nao. That means the promise of man always used to fail. Kabisa, mwanadamu akikuahidi. Petro alimwambia Jesus, kaambia mimi na wewe, mimi I'll go with you wherever you go, mimi napambana na wewe popote unapokwenda, tutakuwa pamoja. Yesu akamwangalia Petro, akamwambia Petro, hivi do you know what are you speaking about? Akamwambia wewe hujui. Wewe hujui kama mimi popote utakapokwenda I'll be with you. I'll never leave you. I'll never forsake you. Yesu akamwambia sasa usikie, unajua nini? Jogoo ataika mara tatu. Na jogoo ikigoma, jogoo likiika mara tatu maana yake baba utanisaliti. Kwa hiyo nilichokuwa najaribu kuzungumza ni Yesu anawatokea wanafunzi wake within 40 days. Anawatokea katika namna tofauti tofauti, na sio tu wanafunzi wake, lakini na watakatifu waliokuwepo, na ile ilikuwa so encouragement, na ndio kipindi ambacho tuko nacho, kwa sababu tangia Yesu amefufuka, that means ni wiki imepita, kwa sababu Jumapili iliyopita ukiachana na hii ya jana, ndio ambapo tumetoka kusherehekea kufufuka kwa Yesu. Kwa wale ambao wenye makanisa kama ya kwangu mimi, tunasema siku kama ya jana, tunasema ilikuwa ni siku ya kwanza ya Bwana baada ya kufufuka, baada ya ufufuo. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi ndio kipindi ambacho Yesu alikuwa anatimba kwa wana, Bwana nimefufuka, you have to trust. Na hii ilibidi afanye kwa sababu ya rumors ambazo zilikuwepo kipindi kile. Na ukisoma Biblia inaonyesha wazi kabisa ya kwamba Yesu alivyofufuka kutoka kwenye kaburi, wale walinzi ambao walioko kwenye lile kaburi, Biblia inasema walipewa hela, wakaambiwa nendeni mkawaambie watu, sio kwamba alifufuka. Wanafunzi wake walikuja kumuiba usiku, na maandiko yanasema huo uongo mpaka leo hii bado upo. Kuna watu ambao wanaamini Yesu hakufufuka, alikuja kuibiwa usiku. Kwa hiyo kwa namna ile ilimpasa Mungu a make sure 40 days Yesu ajireveal kwa zile key important. Unajua mandaza bayeko bogozo, Mungu kupitisha neno lake huwa anatafuta watu wenye influence. I feel like preaching. Mungu ili aweze kupitisha neno lake kwa watu wake ni lazima atafute watu waliokuwa na influence, kwa sababu watu wenye influence ni rahisi sana kuaminika kwenye jamii kuliko mtu asiyekuwa na influence. Na ndio maana mimi nauaga na thubutu kusema mtu yoyote aliyeokoka anamjua Yesu wa msalaba, Kama Mungu amempa kuwa na influence, asikatae, kwa sababu having influence in society is much better. Ni rahisi una penetrate agenda ya kwako. Leo hii watu wanapambana na masuala ya ushoga. Kwa nini unakuwa ni mgumu? Mimi nampenda mtu fulani maarufu ambaye ukienda kwenye peji yake ya Instagram ana followers zaidi ya watu milioni 30. Tulikuwa tunaangalia juu ya mtu fulani, sitaki kumtaja. Fikiria mtu ana followers zaidi ya watu milioni 30 all over the world, watu wote wenye heshima, wenye nini wanamfuatilia, alafu anatoka na ajenda kwamba kitu fulani ni hivi. Kwa sababu ya influence yake ni rahisi kumfuatilia, ni rahisi kukubaliana na kile anachokisema. Na ndio maana Yesu kwenye siku 40 hakutokea watu wote. Wewe unafikiri kwa nini alienda kwa Petro? Kwa nini alienda kwa Petro na kumwambia Petro kwamba Bwana, mimi nimekuja, nimeokoka, amini, nimefufuka? Kwa nini alienda kwa Kleopa, watu wa Emmaus? Ile story mimi na wewe tuliisoma, akatembea nao mpaka walivyofika kule, walivyofika pale, na baadaye Biblia inasema walivyofumbuliwa macho yao, alivyotambua tu kwamba wameshajua, akajua hawa wana influence. Biblia inatuambia, wewe unakumbuka siku ile tulivyokuwa tuna discuss kile kitabu, walivyofika ule usiku walimwambia tulale kwa sababu kumefanyaje? Kumekucha. Alivyojireveal kwao, macho yao yalipofumbuliwa na kujua kwamba ni Yesu, na Yesu akayeyuka. Saa ile ile walifunga tena safari kurudi Jerusalem. Yesu alitumia 40 days kutafuta influenced people, watu wenye nguvu ya ushawishi ambao wakisimama wakisema Yesu amefufuka, they used to believe, kwa sababu rumors zilikuwa kubwa. Kwa hiyo Yesu, my God, my Lord, upande wa Mafarisayo walitumia fedha kuwapa watu ili wasambaze ule udanganyifu, lakini Yesu hakutumia fedha. Yesu alitumia potential people, kwa sababu akaja, nikienda kwa Petro, Petro akiamini, everything is okay. Magdalena, Maria Magdalena, Mariam tena pamoja na Salome, na wale ndio walikuwa wanawake wa kwanza kwenda kaburini kwenda kuupaka mwili wa Yesu mafuta. Bro, if you want your things to go viral, find women. If you want your things to go viral, kama unatamani kitu chako kiende viral, tafuta wanawake waliompa brand Daudi, sio wanaume. Biblia inasema wanawake walipita wakiimba. Sauli kaua mamia, lakini Daudi kaua mamia elfu, makumi elfu. Walioenda kutangaza habari za Yesu amefufuka, wa kwanza walikuwa wakina nani? Ni wakina mama. Wakina Petro walikuwa wamelala nyumbani wanakoroma, na walikuwa wanajua kwamba mwamba alisema siku ya tatu atafanyaje? Atafufuka, ila they used to forget. Lakini wakina mama ndo asubuhi na vibegi vyao, tukaupake mwili wa nani? Wa Yesu mafuta. Na wako njiani wanadiscuss hivi, nani atalivirigisha lile jiwe? Alafu wanafika wanakuta dude limefunguka, wanaangalia ndani, mwamba afanyeje? Hayupo. They go back, wanarudi mtaani. Aliyeenda kuhubiri injili ya Yesu Kristo kwamba ni mwana wa Mungu, si yule mwanamke aliyekutwa kisimani pale, yule mwanamke tunaita mwanamke Msamaria. Na Msamaria sio jina lake, of course Msamaria ni mahali alipotoka. Samaria, ametoka Samaria. Kwa hiyo kule Samaria ndipo amemuita Msamaria. Nini najaribu kuzungumza? If you want your thing to go viral, tafute wanawake. Sasa usiwatafute wanawake kimapenzi kwa vitu vingine vyote. Wana vitu. Na ndio maana mimi huwaga nathubutu kusema deals kubwa zote ndani ya Biblia Mungu alifanya na wanawake. Malogo ananibishia, Malogo ananibishia, Malogo ananibishia. Malogo ananibishia.